Kaa Kijanja right now, of course, na mkali Gibson Kawago anakuja na magari ya kupaa kwenye Kaa Kijanja.
Oi! Wakati watu wakiendelea kuwaza jinsi gani magari yanayopaa yatakuwa yanafanya kazi, serikali ya Marekani, wizara ambayo inahusika na mambo ya anga, imepitisha certificate ya kwanza ya kuruhusu magari yanayopaa. Hii itakuwaje? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Tumekuwa tunasikia kwenye Kaa Kijanja nyingi magari tofauti ambayo yanatumia umeme, mengine yanatumia hydrogen na mengine yanapaa. Lakini wengi wakawa wanajiuliza magari yanayopaa yatakuwa na utofauti gani na ndege? Tulizungumza kwamba linakuwa ni gari la kawaida, linatembea kwenye barabara, lakini ukitaka kupaa basi unaingia kwenye mode special, alafu unapaa, unaenda angani, unaruka na kwenda kutua sehemu ambayo unafika. Changamoto kubwa ya magari haya ilikuwa ni kuwaza ni jinsi gani huko juu yatafuata njia na vipi yakigongana juu itakuwaje, na vipi endapo yataishiwa mafuta yakiwa juu itakuwaje. Sasa hivi Marekani wamepitisha kwamba magari haya yanaweza kuanza kutestiwa kwenye anga, lakini walichokifanya ni kwamba zimetengenezwa njia special ambazo kama barabara tulizonazo chini, basi na juu kunakuwa kuna mifumo special ya njia, haionekani kwa macho, lakini kwenye gari yako una uwezo ukitaka kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuambia njia hii ndiyo inaruhusiwa kupita magari fulani. Lakini pia endapo magari yatakuwa juu, yatakuwa yanaweza kusense na kufahamiana kwamba mbele kuna gari hili, na yapunguze spidi ama yaongeze, na kama kuna sehemu basi yanapita mengine, haya yatajua yapite juu kidogo ama yapite chini kidogo. Na wengi wamekuwa wanawaza kwamba vitu hivi mara nyingi huwa vinaanza kama idea, lakini baadaye vinakuja kusimama. Sasa wewe kama mwanakaa kijanja, tuambie hapa Tanzania tulete magari yanayopaa vipi? Wana watapaa nayo juu? Na endapo ukapewa gari linalopaa, ruti yako ya kwanza utapaa kutoka wapi kwenda wapi? Na unadhani kwa mazingira yetu nini kinaweza kikasababisha mfumo huu kufeli, au nini kinaweza kusababisha mfumo huu kufaulu? Tuambie hapa hapa. Ulikuwa na mimi Gibson Kawago, moja kwa moja kutoka City of Waga. See you next time.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.